Karibu Tuzo Online.
Kwa kama
Bana, umevaa kama plate number hivi.
sio kama ni plate number mzee
Na hii ni South.
yenyewe kabisa.
Bana, kwa umekuja kuitazama Simba au kuna jingine?
Ndio kilicholeta hapa ndugu yangu. Ndio kilicholeta hapa. Ndio kilicholeta hapa.
Nyama.
Tangu Simba Day mimi nipo hapa.
Ah, tangu Simba Day.
Nimekuja kwa ajili ya Simba tu.
Kwa ajili ya Simba.
Na nikasema ngoja niangalie na mechi yangu ya kwanza hii ya ufunguzi. Alafu kitakachofuata basi na ndege na rudi zangu nilipotoka ndugu yangu.
Rudi zako town.
Ya, si ndo napoishi mzee.
Bana, South kule, South gani?
Johannesburg.
Johannesburg.
Ya, na naongea na mwenyekiti wa wekundu wa Johannesburg South Africa.
Ah, mwenyekiti.
Kabisa.
Katibu yuko wapi au umesafiri mwenyewe?
Nimekuja mimi mwenyewe tu mwanangu.
Eh?
Nimekuja mimi kama mimi mwenyekiti. Mwenyekiti ndio kila kitu kaka.
Wana Simba wanasemaje?
Wana Simba wapo fresh, wako poa zaidi ya zaidi unavyojua. Yaani wako fresh na wana imani na timu yao ndugu yangu. Yaani 100% ya.
Au sio? Bana, bila shaka umeitazama Simba mpya ambayo inakwenda kuanza msimu huu katika kilele cha Simba Day, lakini mechi ya mtani. Unaionaje?
Yani mechi ya mtani ndugu yangu, kwa Simba yangu. Kwanza Simba ni ya vijana. Na mechi ya unajua mechi ya dabi Simba na Yanga, makando kando ni mengi ndugu yangu. Makando kando ni kibao. Kwa hiyo 100% refa hakuwa.
Kwa mmeonewa. Mechi ya dabi mmeonewa?
Yeah, kwani goli si la offside mzee ulilio au kuliona?
Ah, bola la nani? La Max. La Max.
Goli okay, nikuulize swali moja.
Ah. Kwa offside alikuwa nani pale?
Tulia basi taratibu.
Ah, nijibu kwanza alafu utaniuliza.
Tulia basi. Nataka sheria mpira. Sheria mpira linapoingia goli anatoka rasmi, anatoka alipokuwepo akimbilie katikati. Rasmi anakukimbia alikuwa kasimama pale anamwangalia refa. Anamwangalia refa hivi, refa anamwangalia, wanaangalia na refa. Kuna shida, kuna kitu gani kinachofanyika? Mpira makando makando mzee.
Kwa mlionewa.
Ah, ndio iko hivyo mwanangu. Ndio kwa hivyo. Tuachane na tuongee mengine. Sababu utanitia uchungu, sababu utanitia uchungu afu nitalia afu itaonekana si unajua.
Sawa.
Tunatumia magharama afu tunakuja kupumbavu kama ule mshikaji wangu.
Kwa hiyo mtani kwa mambo umemuona wewe hata ukirudia naye au hakuwezi.
Namwasha, namweka mzee. Namweka tena tatu bila tabu yote.
Tatu bila tatizo.
Bila tatizo. Tukitoa tukitafuta tukiwa tumepata contact nzuri ya marefa wazuri ambao wamesimama kwenye straight tunaweza mzee. Lakini kama marefa ni wale wale wa bahasha mzee. Basi tutalia sana TFF sababu marefa mzee na wanatuumiza sana.
Lakini jana umemtazama kwenye michuano ya
Samboy kacheza na timu maskini ile, timu haina uwanja, timu haina mdhamini. Sikacheza Bonanza yule jana yule. Bonanza lile mzee. Bonanza lile.
kifootball, ukimtazama ni performance yake unamuona msimu akifika nusu.
Ana kitu mzee, afiki mzee. Yule kwa round yuko hatua ya kwanza ya awali. Simba anaanzia hatua ya pili mzee. Kuna tofauti mkubwa. Sawa, namba 7 namba 13 kuna tofauti mkubwa sana.
Yeah.
Nadhani unafahamu kwa kitu sawa. Kwa hiyo na ana bahati mwaka wa tatu yeye anakutana na mtu ambaye hana kwao, yani anakutana na mkimbizi, maana wale jamaa kama vita leo kama wakimbizi wale. Hawana kwao, hawana uwanja, kila kitu afanya hapa. Kwa hiyo unakuwa unapata advantage ya kushinda mzee.
Kwa msimu tutegemee nini kwa Simba?
Tegemea mazuri. Na ninavyokuambia Simba anakwenda kwa bingwa. Afu straight mpaka nusu finali yani.
Msimu?
Ya shirikisho. Tunakwenda mpaka nusu finali.
Ah, ile kombe la shirikisho ambao wenzenu wamecheza finali.
Ah, tunakwenda mpaka nusu finali, finali kabisa. Ah, sasa tuna timu zilizokutana nazo mzee. Kuna timu zilizokutana nazo zile.
Lakini si kombe la shirikisho.
Sasa safari utamu kwa shirikisho. Wakubwa wote tuko chini. Wakubwa wote yani tuko chini.
Wana Simba wategemee nini kikubwa msimu? Kwa sababu Simba ni mpya, unajua, na kila mtu ana matarajio yake.
Yani kwa msimu huu wa timu yangu naipa 100% tunakwenda kuchukua bingwa kwanza nikwambie.
Sio kama tunatengeneza timu mpya.
Hakuna kutokucheza timu mzee. Watu wanaelewana pale. Hakuna mtoto wa darasa la kwanza wala pili wala tatu. Kila mtu anajua kazi yake nini uwanjani. Kila mtu anajua majukumu yangu ni nini uwanjani. Na niko katika timu kubwa kama hii Simba. Kwa lazima nionyeshe Simba inakuuza mzee. Simba inakuuza na kupeleka mbali. Ukiwa una perform vizuri, Simba inakupeleka mbali mwanangu.
Kwa hiyo mwaka huu hamtaki masuala sio oh timu haina muunganiko.
Ah, kuna cha muunganiko, anakuja mimi namuweka.
Hamtaki.
Kwa Simba hii ya vijana. Mkubwa nani sasa? Mwenyewe mkubwa kuliko hata wachezaji. Sasa wale wote wadogo kwanza 25 kuja chini huko. Simba vijana mzee.
Haya bwana, shukrani sana.
Nakutakia mchana mwema ndugu yangu. Pamoja.
Ripoti za kutoka uwanja wa KMC, uwanja ambao klabu ya Simba hii leo itakuwa ikiutumia kwenye mchezo wake wa kwanza kabisa wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Tabora United kuanzia majira ya saa 10:15, mchezo ambao utakuwa ni mchezo wa kwanza kwa mnyama, ni mchezo wa kwanza kwa Tabora United, ni mchezo wa kwanza Kwa Simba ya ubaya ubwela, na wao wanasema leo ndio siku ya kwanza kuonesha ubaya ubwela kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ambayo inaenda kuanza rasmi. Mashabiki ambao tayari wanaendelea kujitokeza hapa, na utakumbuka kiingilio ni tofauti na vile ambavyo imezoeleka. Mara nyingi kiingilio cha chini huwa inakuwa 5,000, lakini kwenye mchezo huu kiingilio cha chini kabisa ni shilingi 10,000. Kwa hiyo ni kiingilio ambacho hakijazoeleka, lakini pia ni kutokana na uwezo wa uwanja wenyewe wa KMC ambao una uwezo wa kubeba mashabiki wachache. Wananchi pia wapo, lakini pia mashabiki wa Simba wenye biashara zao pia wanaendelea kama ambavyo unaendelea kushuhudia hapa. Ni mchezo ambao kila mmoja anausubiri kuona je, Simba ambayo inasimuliwa imerudi na kuanza kivingine ama ni Simba gani ambayo leo itaenda kuianza ligi kuu soka Tanzania bara. Twende tukawasikilize mashabiki ambao tayari wamekwisha jitokeza hapa, kile ambacho wanakitegemea kwenye mchezo wa hii leo.
Bila shaka umeitazama Simba mpya ambayo inakwenda kuanza msimu huu katika kilele cha Simba Day, lakini mechi ya mtani unaionaje?
Yani mechi ya mtani ndugu yangu, kwa Simba yangu. Kwanza Simba ni ya vijana. Na mechi ya unajua mechi ya dabi Simba na Yanga, makando kando ni mengi ndugu yangu. Makando kando ni kibao. Kwa hiyo 100% refa hakuwa.
Kwa mmeonewa. Mechi ya dabi mmeonewa?
Yeah, kwani goli si la offside mzee ulilio au kuliona?
Ah, bola nani? La Max. La Max.
Goli, okay, nikuulize swali moja.
Kwa offside alikuwa nani pale?
Tulie basi taratibu.
Ah, nijibu kwanza afu ndo niulize.
Tulie basi. Nataka sheria mpira. Sheria mpira linapoingia goli anatoka rasmi, anatoka alipokuwepo akimbilie katikati. Rasmi anakukimbia alikuwa kasimama pale anamwangalia refa. Anamwangalia refa hivi, refa anamwangalia, wanaangalia na refa. Una sheria, kuna kitu gani kinachofanyika? Mpira makando makando mzee.
Kwa mlionewa.
Ah, ndio iko hivyo mwanangu. Ndio kwa hivyo. Tuachane na tuongee mengine. Sababu utanitia uchungu, sababu utanitia uchungu afu nitalia afu itaonekana si unajua. Tunatumia magharama afu tunakuja kupumbavu kama ule mshikaji wangu.
Kwa hiyo mtani kwa mambo umemuona wewe hata ukirudia naye hakuwezi.
Namwasha, namweka mzee. Namweka tena tatu bila tabu yote.
Tatu bila tatizo.
Bila tatizo. Tukitoa tukitafuta tukiwa tumepata contact nzuri ya marefa wazuri ambao wamesimama kwenye straight, tunaweza mzee. Lakini kama marefa ni wale wale wa bahasha mzee, basi tutalia sana TFF sababu marefa mzee na wanatuumiza sana.
Lakini jana umemtazama kwenye michuano ya
Samboy kacheza na timu maskini ile, timu haina uwanja, timu haina mdhamini. Sikacheza Bonanza yule jana yule. Bonanza lile mzee. Bonanza lile.
kifootball, ukimtazama ni performance yake unamuona msimu akifika nusu.
Ana kitu.